Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kipenzi chetu, kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa usiku huu wa leo ndani ya msikiti huu mtukufu, nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, kwa kuwa kuna matukio adhimu kabisa matatu ya ndoa, au kuna ndoa tatu ndani ya msikiti huu. Kuna mabwana harusi watatu. Inabidi mada yangu isiwe mbali na tukio ambalo lipo mbele ya macho yetu. Wakati ninakuja niko njiani, napanga mada sasa kichwani. Kila mada ninayoifikiria takriban makameraman nilioambatana nao, madai nilioambatana nao, wananiambia hii tayari ulishawahi kuizungumza, tafuta nyingine ambayo hujawahi kuizungumza. Ikanijia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam iliyokuja katika Musnad ya al-Imam Ahmad mjalladi wa 6 ukurasa wa 9 na wa 10, na katika Sunan ya Al-Baihaqi mjalladi wa 5. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akizungumzia ndoa yenye baraka ni ipi, mwanamke aliyebarikiwa ni yupi, bibi harusi aliyebarikiwa ni yupi, nikaona niishi na nyinyi na anwani inayosema mwanamke aliyebarikiwa kuliko wote. Na kabla ya kuingia ndani ya mada moja kwa moja, tuchukue mukaddima kidogo kuhusiana na hii sunna adhim miongoni mwa sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, an-nikah. An-nikah, wanawachuoni wa lugha wanatuambia lughatan huwa dhammu shay'i bishay au idkhalu shay'i bishay. Ndoa kilugha kubanisha kitu kwa kitu, kukutanisha kitu na kitu, kuingiza kitu ndani ya kitu. Walidhalika inda al-arab tanakahat al-ashjar ay idha tadakhalat. Warabu wana msemo, matawi ya miti yanapokuwa yakarefuka, mti na mti yakiwa karibu, matawi yakawa marefu, yana tabia matawi kukutana na kuingiliana. Huwa wanasema tanakahatil ashjar ay tadakhala ba'daha ba'da. Hii ndio taarif basit kabisa ya ndoa katika lugha. Amma shar'an ni iqdun la yasihhu illa biwajhin makhsus. Pamoja na taarifu nyingi zilizopo, lakini hii ni taarifu basit ambayo yaweza kueleweka kwa haraka kabisa. Kisheria ni fungamano ambalo haliwezi kusihi mpaka kwa namna maalum. Ndugu zangu, ndoa imetajwa ndani ya Qur'ani tukufu na ndani ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nyinyi mnakumbuka vizuri sana wale watu watatu waliokwenda katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walikwenda kwa Bibi Aisha, wanauliza siri ya mafanikio ya Mtume Muhammad. Wakataka kujua jitihada za Mtume Muhammad katika ibada na katika kumcha Allah.
Walipoelezwa Mtume alivyo, uhodari wake, uchamungu wake, kila mmoja akaondoka na maazimio. Mmoja akasema, amma ana asumu nahara kullahu wala uftiru abada, mimi kuanzia leo naweka azma na nia ya kuwa kuanzia kesho nitaanza kufunga mchana milele, maisha yangu nitakuwa ninafunga mchana, sitokula tena. Na wa pili akasema, wa amma ana aqumu al-laila walan arquda abada, ama mimi nitaamka qiyamu layl kuanzia hivi leo, sitolala tena katika maisha yangu. Na watatu akasema, amma ana lan atazawaja an-nisa au sa'tazilu an-nisa au kama jaa, nami naweka ahadi na nia ya kuwa mimi na wanawake bye bye, sitaki tena kuoa, nitakaa katika hali hii mpaka ninakufa. Akidhani ya kuwa pasina mke, kukaa pasina mke ni ucha Mungu na utakatifu. Mtume aliporudi nyumbani akapewa taarifa fulani na fulani walikuja wakauliza, tukawajibu, wakaondoka na maazimio haya. Mtume haraka kabisa aliwaita na kila mmoja taratibu alizojipangia, mfumo alioamua kuishi nao alimpingia. Alimwambia yule ambaye aliyeamua kufunga mchana milele, akamwambia, mimi Mtume Muhammad ninafunga na ninafungulia, nafunga na ninapumzika. Ama kuhusu wewe unayeamka usiku mzima, mimi nitaamka sehemu ya usiku, sehemu nyingine nitapumzika. Ama wewe uliosema mimi sitooa, ama mimi katika sunna yangu ni kuoa, faman raghiba an sunnati falaysa minni, atakayekataa sunna yangu hayuko pamoja na mimi. Ndugu zangu, ndoa si sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tu, si sunna ya Mtume Muhammad peke yake, bali ni sunna ya manabii na mitume na wema na wacha Mungu. Allah anasema katika suratu Ar-Ra'd, walaqad arsalna rusulan min qablik waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya, ama hakika tumetuma mitume kabla yako ewe Muhammad na tumewajalia wake na watoto. Ndugu zangu, ndoa hii kama ilivyokuja katika baadhi ya vitabu vya sunan, hadithi ambayo al-Imamu al-Albani anaisahihisha, Mtume amethubutu kusema ndoa ni sunna na ni sehemu ya dini na ni nusu ya dini. Man tazawaja faqad istakmala nisfa dinihi falyattaqi llaha fi nisfi albaqi, wa fi riwaya falyattaqi llaha fi shatri albaqi. Atakayeoa hakika amekamilisha nusu ya dini yake, basi aendelee kumcha Allah katika nusu iliyobaki. Walidhalika Alimamu Ahmad ibn Hanbal katika Musnad anasema laisa aluzuba min amri lislami fi shay, ubachela si katika Uislamu hata kidogo. Kwa hivyo msiba ulioje kwa wale ambao ni mabachela mpaka hivi leo hapa walipo. Shaddad ibn Aus al-Ansari kana kafifa al-basar, sahabi min sahabati nabiyina Muhammad, alikuwa kipofu miongoni mwa masahaba wa Mtume Muhammad. Wa kana daiman yukarrir, daiman alikuwa akisikika analia, anapiga kelele, anasema zawijuni zawijuni fa inna rasulallahi awsani alla alqa Allaha azaba, jamani niozesheni, niozesheni, msinidharau mkaniona mimi kipofu. Hata sisi walemavu wa macho tunatakiwa kuoa. Mtume Muhammad amenihusia ya kuwa Nihakikishe sitofariki isipokuwa nina mke. Amenihusia Mtume Muhammad nisije nikakutana na Mola wangu hali ya kuwa ni azib, bachela, sina mke. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, sahabi jalil min sahabati nabiyina Muhammad, qalu atarifuna alfata? Qulna na'am, wa hal yakhfa alqamar? Nani asimjua Abdullah ibn Mas'ud? Qari'u alquran, hamilu alquran, sahaba aliyependwa na Mtume Muhammad, sahaba ambaye yamtosha sharaf. Mtume akiwa ana hamu ya kusikiliza Qur'ani anamwambia iqra alayya alquran. Siku moja alipanda juu ya mtende, kwa sababu alikuwa ni mwembamba sana, mwili wake mdogo na ni mwepesi, ili awaangushie tende wenzake. Wakamchungulia wakaona ugoko wake, mguu wake ulivyokuwa mwembamba, wakamcheka. Mtume akakasirika, akasema la saqu Abdullah ibn Mas'ud athqalu min jabali Uhud yawm alqiyamati fil mizan. Anasema huu mguu wake mnaucheka, shakli yake ni mdogo mdhaifu. Arrijalu la yuqasuna bituli wala bilurdi wala binuhfi wala bisum. Wanaume hawapimwi kwa urefu, kwa ufupi, hawapimwi kwa unene, kwa mwili mdogo, kwa uweusi, kwa weupe. Wanaume wanapimwa kwa taqwa. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila madha? Ila qulubikum. Mtume anasema huu mguu na ugoko wa Abdullah ibn Mas'ud mnaucheka, siku ya Kiyama utakuwa ni mzito katika mzani kuliko hata mlima wa Uhud. Alikuwa akisema walladhi nafsi biyadihi, ninamwapia yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake, law alimtu annahu ma baqiya min umri illa 10 latazawajtu fi. Anaapa anasema lau kama nitajua umri wangu nimebakisha siku 10 tu kuondoka duniani, anasema nitafight, nitajitahidi nioe nife hali ya kuwa nimo ndani ya ndoa. Imekuja hadithi, baadhi ya ulama alhadithi wanaita dosari, lakini hadithun hasan. Walhasanu almarufu turuqan waghadat rijaluhu la kasahih ishtaharat. Ni moja katika ahadithi zinazokubalika ambayo inasema shirarukum uzzabukum, wenye shari katika nyinyi ni wale mabachela wenu. Ndugu zangu, ikiwa hivi ndivyo ilivyo, masahaba na salafuna salih walijua umuhimu wa ndoa mpaka kufikia mtu haiko tayari aondoke duniani isipokuwa hali ya kuwa ameoa. Imekuja athar al-Imam Abu Hanifa rahimahullah wa rahima jamia ulamaina, An-Nu'man ibn Thabit alladhi qila fi haqqihi al-fuqaha iyalu Abi Hanifa. Ni faqih alikuwa, mpaka wanawachuoni wanasema mafuqaha wote ni watoto wa Abu Hanifa. Jaa fi al-athar annahu dafana zawjatahu fi salati adh-dhuhr wa ba'da salati al-isha fi nafsi al-yawm tazawwaj hatta istaghraba an-nas. Salatu adh-dhuhr anafariki mke wake, anazika kuanzia dhuhur mpaka asr, kafanya haraka, kaposa, kaarenji ndoa, baada al-isha anaoa mke, anahakikisha usiku ule halali hali ya kuwa ni bachela. Watu wakashangaa, watu wakastaajabu. Kama ambavyo leo ingekuwa hivi, leo dunia ingepiga kelele, mtu mzima ovyo huyu, alikuwa hampendi mke wake huyu, pengine yeye kamuua huyu. Hawa ni watu waliojua uzito na umuhimu wa ndoa, na ndio maana hawakuwa tayari kulala usiku mmoja pasina ndoa. Wakamwendea wakamwambia, dafanta alana zawjataka walam tusal walau suala almalakain, mke wako umemzika hivi punde, baad saat, Pengine hata Munkar na Nakir hawajamaliza maswali kaburini, wanamuuliza mke wako, wewe waoa tena mwanamke mwingine hapo kwa hapo? Akasema khashitu an amuta hadhihi lailata fa alqa Allah azaba, na mimi nimeogopa kufa usiku huu hali ya kuwa nikakutana na Mola wangu hali ya kuwa ni bachelor. Lakini katika kisa hichi tunapata faida. Ndoa za zilizopita, ndoa ilikuwa ni simple sana. الرجل الواحد منهم كان يخطب في نفس اليوم ويتزوج في نفس اليوم. Alikuwa mtu aposa siku ile ile na anaoa siku ile ile. Sisi leo posa miezi kadhaa na ndoa inapangwa wiki nzima, mwezi mzima, ndoa tu. Na ndio maana zama zetu hazina baraka, na ndio maana ndoa zetu hazina baraka. Na hii ndio itakuwa anwani ya muhadhara wangu usiku huu wa leo. Ndoa yenye baraka ni ipi na mwanamke mwenye baraka ni yupi? Lakini kabla ya kuingia katika topic moja kwa moja, ili ndoa ikubalike, hii ni mukaddima tu, ili ndoa ikubalike lazima tuzingatie sharti za ndoa. Fuqahaul muslimin wanasema shurutu sihhati nikah, sharti za kusihi kwa ndoa ni tano. Ili ndoa ikubalike, masharti matano ya lazima yatimie. Sharti ya kwanza kabisa, ridha almar'a, ridha ya mwanamke anayeolewa. Leo mabinti wanalazimishwa kuozeshwa. Qur'ani inasema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba', oweni mnaowapenda katika wanawake wawili, watatu, wanne. Qur'ani imeweka angalizo ili uoe kwanza ufanyeje? Upende. Sawa. Walidhalika Mtume anatufundisha katika hadithi, atakapoposa mwenzenu, mtu akiposa ni sunna kwenda kumwangalia mwanamke aliyomposa, usije kuuziwa mbuzi kwenye gunia, baba yangu. Unaruhusiwa kumuona khatiba wako, mchumba wako, kwa sharti msiwe wawili tu. Ma khala rajulun bimra'atin illa kana ash-shaytanu thalithahuma, msiwe wawili, awepo waweza kumtazama. Ulamaul Islam wameikhtilafiana utazame wapi. Wako waliosema uso na viganja, wako waliosema hapana. Mtume anasema ikiwa kuna kitu kinamvutia kwake amuoe, yawezekana huyu anachopenda ni nywele ndefu. Wako waliosema unaweza kumwambia fungua nywele zako nione mkia wa farasi au mkia wa mbuzi. Hizi ni akwali za ulama na jitihada zao, lakini ahadith hazikuwa sariha, hazikuwa wazi Mtume kusema muangalie wapi mpaka wapi. Kasema tu Mtume yafaa kumwangalia na yapendeza, na hivyo ndivyo alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata baadhi ya masahaba wanaposa, Mtume anamwambia nadharta ilaiha, ulimtazama, umemkagua, umemtathmini? Akasema la. Akasema nenda kamtazame, hawa wanawake wa Kiansar wana kitu fulani katika macho, usije ukaoa baadaye ukasema sikujua kama ni kengeza, ukamwacha mtoto wa watu. Ukimuoa umuoe kwa khiari yako. Kwa hivyo ndugu zangu, sharti ya kwanza ni ridha almar'a, mwanamke lazima aridhike. Fi zamani nabii sallallahu alayhi wasallam imraa dhahabat ila nabiyina, ila sayyidi sadat wa qaidi alqadat, ila imam alanbiya'i walmursalin, ila nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Binti mmoja aliozeshwa na baba yake, mtoto wa ami yake, kwa kulazimishwa, akaenda kwa Mtume akamwambia Rasulullah, inna abi zawajani min ibni ammi wa ana lahu kariha, baba ameniozesha mtoto wa ami yangu, yani mtoto wa ndugu yake, kaka yake kaniozesha, mimi sikumpenda, hakuwa chaguo langu mtoto wa ami yangu. Mtume aliitisha kikao cha upande zote mbili, Na akataka kuchukua hatua iliyo kubwa. Fakhayyaraha, akamwambia wasemaje, tuvunje ndoa? Tutavunja. Akasema Rasulullah, si nia yangu kuvunja ndoa, nia yangu wazee wajue kwamba hii lazima wampe mwanamke na yeye chansi, na wampe maamuzi na wampe uhuru wake. Kwa hii ni ya kwanza, ridha almar'a. Mtume sallallahu alayhi wasallam kuonyesha ni mwalimu, ni mwalimu wa walimu. Muhammad huwa al-ummiyu alladhi allama al-mutaallimin واليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين والفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين بأبي هو وأمي صلى الله عليه وسلم. Mtazame anavyojua Mtume kupangilia. Anasema la tunkahu thayyibu hatta tustamara, mwanamke aliyosayib haolewi mpaka amri yake itoke. Wala tunkahu albikru hatta tustadhana, na mwanamke bikra haolewi mpaka atoe idhni. Zote zinaonyesha ridhaa ya mwanamke ni muhimu. Kisha Mtume ni mwalimu, anamjua bikra, akiambiwa habari ya kuolewa anaweza asitoe majibu, akasema wa idhnuha as-sukutu, wa fi riwaya wa idhnuha as-sumutu. Na idhini ya msichana bikra si lazima aseme nimekubali, si lazima atoe sauti. Akinyamaza, akiinama, akitabasamu, manake amekubali. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ikiwa hataki ataweka wazi. Kwa hii ni ya kwanza ndugu zangu. Ya pili, idhnul wali, idhni ya wali. Qur'ani katika suratu Nisa Allah anatuambia fankihuhunna biidhni ahlihinna, waoweni kwa idhni na ruhusa ya wazee wao, mawali wao. Hakuna ndoa ya mwanamke kujiozesha mwenyewe. Sikiliza vizuri wewe barobaro, sikiliza vizuri wewe wenye tabia ya kutorosha watoto wa Kiislamu. Anaposa anakataliwa, anasema mimi najua dawa yao hawa, tutoroke pamoja. Wanatoroka, wanakwenda kuozeshana wanakojua wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la nikaha illa biwali, hakuna ndoa itakayosihi isipokuwa kwa idhni ya wali. Katika riwaya anasema ayyuma mra'atin zawwajat nafsaha bighairi idhni waliyiha fanikahuha batil, fanikahuha batil, fanikahuha batil. Mwanamke yoyote atakayejiozesha yeye mwenyewe bila ya ruhusa na idhni ya wali wake, ndoa yake ni batil, ndoa yake ni batil, ndoa yake ni batil. Fakarraraha al-Mustafa thalathan, amerudia mara tatu Mtume kusisitiza hakuna ndoa itakayosihi pasina idhini ya wali. Lakini kuna sababu zinazopelekea baadhi ya vijana kutoroka na kutoroshana. Baadhi ya wazazi ni sababu. Kijana anaweza akawa na dini akaposa, wazazi wakaangalia fedha, pesa, wakaangalia pesa, anafanya kazi gani, ana nyumba yake mwenyewe, ana digrii ngapi? Digrii ndio zinazolisha watu. La ta'jalanna falaysa arrizqu, la ta'jalanna falaysa arrizqu bil'ajali, الرزق في اللوح مكتوب مع الأجل، فلو صبرنا لكان الرزق يطلبنا، لكنه خلق الإنسان من عجل. Mtume sallallahu alayhi wasallam kijana anastahiki kupewa mke, katoa sifa mbili tu: idha atakum man tardawna Jamalahu, husnahu, ha? Man tardawna fulusahu, atakapokujieni yule ambaye mnaridhika na nini? Man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujieni yule ambaye mnaridhika na dini yake na tabia zake muozesheni. Katoa sifa mbili tu, dini na tabia njema. Akusema idha atakum man ma'ahu tembo kadi, man ma'ahu visa kadi, man ma'ahu IST gari, man ma'ahu Prado gari. Akusema atakapokujieni yule ambaye dini yake na tabia zake zinawaridhisha muozesheni. Msipofanya hivyo, takun fil ardi fitna wa fasadun kabir. Kama mkufanya hivyo, wacha Mungu mnawarejesha, hamwataki, fitna itakuwa, balaa itakuwa kubwa sana katika ardhi. Tazameni sasa hivi walivyoharibikiwa vijana wetu. Hadha aljil, hii kizazi cha sasa hivi ni kizazi ambacho subhanallah, ila Allahi almushtaka, Allah ndio wa kushtakiwa. Ni kizazi cha ma Facebook, kizazi cha ma Twitter, kizazi cha ma YouTube, kizazi cha mtandao, cha kurushiana mapicha za uchi. Subhanallah, fanyeni haraka muwasitiri watoto wenu. Sasa kule kwetu Dar es Salaam vijana wanakwambia sikakurejesha, wewe fanya jambo moja tu, mpe mimba mtoto wake, atakutafuta mwenyewe huyu baba. Ni makosa makubwa sana hayo. Mabuniya ala alkharabi kharabu, waanza kumzini mwanamke yule, alafu baadaye wamuoa. Sisi Ahlus Sunna wal Jamaa imani yetu, ikiwa watatubu watu ndoa itaswihi baada tauba. Tauba ndoa ya wazinifu wakitubu insha Allah ndoa yao inaswihi. Lakini leo vijana wanafanya hivyo, na ukiangalia taban inakuwa hivyo hivyo. Akishaanza kuonekana anakula udongo, anatamani ndimu, anaona mchuzi unanuka, anaulizwa vipi huyu, anaonekana sasa tumbo limeshaanza kutuna, mjamzito, balaa linaanza, wazee pressure inapanda. Nani huyu mwana haramu aliyokupa hii mimba? Anasema mchumbangu fulani. Watasema watakavyosema, watasema mwite mshenzi mwenzio akuchukue jumla jumla tukuozeshe. Umeruka nini? Umekanyaga nini babangu? Si ulimkataa mwanzoni? Kwa hiyo angalieni vijana, kufanya hivyo ni makosa makubwa sana. Kufanya zinaa ni haram, hii haina mjadala hata kidogo. Lakini wazee pia angalieni, mnapowakataa wema, angalieni fasad ambayo Mtume ameahidi kwamba itakuwepo na lazima itatokea. Hii ni ya pili ndugu zangu, ndoa haiwezi kukubalika bila ya idhni ya mawalii. Ama ya tatu, wapatikane mashahidi. La nikaha illa biwaliyin wa shahidai adl, ndoa haitokubalika mpaka kwa idhni ya mawali, idhni ya wali na uwepo wa mashahidi wawili waadilifu. Hii ni ya tatu. Ya nne, ipatikane ta'yinul bint, binti anayeolewa atajwe kwa jina walau mara moja, na kuozesha binti yangu fulana binti fulana, lazima atajwe kwa jina. Hii ni sharti miongoni mwa sharti za kukubalika kwa ndoa kama walivyotueleza fuqahau alislam. Ama ya mwisho ipatikane sigha ambayo ni qubul wa ijab, na kuozesha na yeye aseme nimekubali na muoa. Hii ni sharti miongoni mwa sharti za ndoa. Sasa ndugu zangu, niingie katika maudhui ya muhadhara, nayo mwanamke mwenye baraka ni yupi? Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, inna a'dhama an-nisa'i baraka aisaruhunna mu'na, wa fi riwaya aisaruhunna mahra. Hakika si vinginevyo, mwanamke mwenye baraka zaidi kuliko wanawake wote Ni yule aliyeolewa kwa gharama ndogo, ni yule aliyeolewa kwa mahari ndogo. Moja ya mambo ambayo yawafanya vijana wetu wanashindwa kuoa, mahari ya wanawake imekuwa kubwa sana. Afadhali Afrika yetu, nchi za Kiarabu ambapo ndipo Mtume pengine ndio alipozaliwa, kununua nyumba na gari ni rahisi kuliko kumuoa mwanamke. Subhanallah. Wazee wangu nisikilizeni vizuri. Yassiru wala tuassiru, fanyeni wepesi, msifanye kuwa magumu mambo. Waozesheni mabinti zenu kwa gharama iliyo ndogo. Hizi ndoa ambazo hutumika ndani yake israfu ya hali ya juu, mamilioni ya pesa yanakatika kwa siku moja, na pengine ndoa ile haitopita mwezi mmoja miwili inavunjika. Ndoa ambayo mwanzo wake mpaka mwisho wake mukhalafat shar'iyya zilijaa mno, makosa ya kisheria katika Uislamu. Pengine kama kuna jambo la kisheria limefuatwa kisawasawa ni ile kuileta msikitini, kuitangaza na kuifungisha ndoa ile kwa mujibu wa sharia za Kiislamu. Kutoka hapo na kuendelea, sharia haziangaliwi tena, watu wanashindana, na imekuwa ni fakhri kwamba ndoa hii ilikuwa ni babu kubwa. Chakula unajua ilikuwaje? Baba yangu usifanye mchezo, buffet ilikuwa bwana, sio kama nyinyi sinia watatu wanne. Imekuwa ni mashindano sasa hivi katika ndoa zetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairu nikahi aisaruh. Hadithi imekuja katika Musnad al-Imamu Ahmad mjaladi wa 6 ukurasa wa 10 mpaka wa 9 mpaka wa 10. Ndoa iliyo bora yenye kheri kuliko yote, kuliko ndoa zote, ni ile iliyokuwa simple kabisa, iliyokuwa simple, iliyokuwa rahisi, iliyokuwa ya kawaida, basit sana. Na hii ndio Uislamu ndugu zangu. Kupandisha sana mahari na gharama kubwa imepelekea vijana leo wanashindwa kuoa. Sijui hapa kwenu Mombasa, kwetu baadhi ya makabila mahari kitu kingine na kuna masharti mengine na pesa zingine. Unaambiwa tunataka mawani ya bibi, koti ya babu, jogoo ya shangazi. Yaani bibi yeye wa kijijini havai mawani mpaka binti yake aolewe, ndio kupitia katika ndoa yake apate mawani. Babu naye hana koti, asubiri binti yake aolewe. Masharti hivi, gharamat ambazo Mtume hazijui, na mpaka unaoa na kwenda kuchukua mke wako mlangoni, mlango unazuiliwa. Tumepata taabu kumlea, tumepata taabu kumfundisha, mpaka upenyeze pesa chini ya mlango. Hizi si mila ya Kiislamu ndugu zangu, wala Mtume hakuwahi kufanya kitu kama hicho ndugu zangu. Ni kufanya mambo kuwa tight. Wama jaala alaikum fi dini min haraj, Allah hajakupeni uzito katika dini jamani. Ad-dinu yusrun walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalabah, dini hii ni nyepesi sana, na atakayefanya dini hii kuwa ngumu itamshinda yeye mwenyewe. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, faruqu hadhihi al-umma wa imlaqu al-islam, kana yaqul la tughalu fi sadaqi an-nisa. Jamani, msifanye mahari za wanawake kuwa ghali sana. Wallahi law kanat makrama inda Allahi wa taqwa lakana aulakum wa ahaqakum Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Umar anatoa nasaha kwa familia za Kiislamu, anawaambia jamani, angalieni msifanye mahari kuwa kubwa sana, warahisishieni vijana waoe haraka. Lau kama mahari kubwa, gharama kubwa katika ndoa ingelikuwa ni ucha Mungu na ingekuwa jambo zuri sana, basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa ana haki zaidi ya yeye kuoa kwa gharama kubwa na kuozesha mabinti zake kwa gharama kubwa. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwahi kumuoa mwanamke katika wake zake, wala hakuwahi kuozesha binti katika mabinti zake biakthari min 400 au 500 dirham. Mabinti zake wote aliowaozesha na wanawake aliowaoa hakuwahi kuoa zaidi ya gharama ya dirham 400 au 500. Dirham 500 ya sasa hivi ni sawa sawa na shilingi ngapi? Dirham 375 kama dola 100. 500 itakuwa dola 150 tu, hata 200 haifiki kwa pesa ya sasa, dirham za sasa katika nchi ambazo wanatumia umla za dirham wa darahim. Huyo alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni kweli kabisa ndugu zangu, Uislamu hausemi kama unasema nataka mahari ya mtoto wangu dala 5,000, 10,000. Uislamu haujasema kwamba hii ni dhambi na hii ni haram na ndoa haikusema hivyo. Lakini Uislamu unapendekeza na unahimiza mahari ziwe ndogo sana, ndoa iwe na gharama ndogo, ghasia na gharama ambazo hazina sababu wala maana zisiwepo katika ndoa zetu. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu siku moja alipanda juu ya mimbar, na alqissa maarufa, aliona watu wanapandisha sana mahari. Huyu binti yake kaolewa kwa dirham 1000 ngapi, huyu kwa 100 ngapi. Akaweka mipaka maalum ya mahari, akasema zaidi ya kiwango hichi mimi kama Amirul Mu'minin si ruhusa wanawake kuolewa zaidi ya kiwango hichi. Alipotoka juu ya mimbar, mwanamke mmoja miongoni mwa wale wanawake wasomi alimshika Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardah, anamwambia, ya Umar, vipi utupangie mahari na kiwango chake wakati Allah hakupanga kwenye Qur'ani? Allah anasemaje? Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara wal qintaru huwa almalu alkathir. Anampa aya ndani ya Qur'ani ambayo inaonyesha kwamba na mkaoa kwa qintar, yani mali nyingi. Anasema Qur'ani haikuweka mipaka ya mahari. Vipi leo wewe utuwekee had maalum ya mahari? Umar, kama ilivyo ndugu zangu, hakuna aliyekamilika. Napenda kuambia wale vijana wanaopenda kufuatilia zalal za maduat, mashekhi, maulama, wanapenda kufuatilia weakness za wanawachuoni, wapi atereze tumchape bakora yake. Hakuna aliyekamilika ndugu zangu. Man alladhi ma saa qattu wa man lahu alhusna faqat. Hakuna ambaye hajawahi kukosea, hakuna ambaye aliwahi kupatia. Watu wote wanakosea, sote ni wanadamu sisi. Wa khuliqa al-insanu dhaifa. Sayyidina Umar ni a'lam min hadhihi almar'a, ni mwanawachuoni na ana ilmu kuliko mwanamke yule, lakini anakosolewa na mwanamke na anampa aya ya Qur'ani. Na tazama uzuri wa haki, haki itakapokufikia na ushahidi umekufikia, simama, weka i'tidhari yako na ueleze makosa yako au kukubali haki ilivyokuja kwako. Umar anarudi juu ya mimbar anasema, ya ayuha nnas, enyi watu, Umar amekosea na mwanamke huyu amepatia. Kuanzia leo siweki mipaka maalum ya mahari. Haya ni makubaliano yenu nyinyi wenyewe. Hii iko wazi. Lakini ninachozungumza mimi leo ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje juu ya gharama za mahari na gharama za harusi zetu. Katika hadithi anasema, inna min yumni almar'ati taysira khitbatiha wa sadaqiha wa rahimiha. Hadithi imekuja katika Sunan ya Abu Daud na Jami'u Tirmidhi, Sunan ya Al-Baihaqi, Mtume anasema hakika mwanamke mwenye baraka kuliko wote ni yule ambaye tokea posa yake ilikuwa simple, rahisi, mahari yake ilikuwa rahisi, kizazi chake chepesi. Lakini leo unaposa unajibiwa baada ya miezi miwili, kijana muda wote pressure juu, pressure chini. Tukisoma historia ya Mtume alivyomwoa Aisha As-Siddiqa bintu As-Siddiq Al-Habiba zawjatu Al-Habib Aisha radhiyallahu anha wa ardaha. Mtume alipomposa Aisha, Abu Bakar akasema huyu ni mwanao. Akasema kweli wewe ndugu yangu katika dini, hatuna unasab mimi na wewe kunizuia nisimuoe. Siku ile ile Ummu Ruman alikwenda kumwandaa Aisha ndani ya saat, alimuosha uso tu, akampaka wanja kidogo, akamwambia anakuja mume wako anakuchukua ndani ya saa. Leo saluni wiki nzima anawekwa ma makeup, anabadilika mpaka anakuwa kama vile sanamu la kizungu, na pengine asiswali sala. Wanawake wa zama hizi, binti mcha Mungu pengine siku zote, siku harusi yake anambia usichukue udhu, utaswali baadaye, utaharibu makeup, tumetumia gharama kubwa, utaharibu hinna yako. Hinna ni nini mbele ya sala? Makeup ni nini mbele ya sala? Kutoka hapo anavalishwa maveli ya haram, maveli ya kizungu, matiti yako nje, tumbo liko nje, mgongo uko nje, kwa hoja ya kuwa tuko wanawake watupu. Hizi ni zama za mwisho ndugu zangu. Hizi ni zama ambazo wanaume, kutoka mimi nyumbani kwangu nikampokea Sheikh kaja kwangu kifua wazi siwezi. Akinitembelea Sheikh Yusuf, Sheikh Abu Hamza hafidhahumullah wa hafidha jamia mashaikhina, nyumbani kwangu kagonga hodi, mimi nimevaa msuri mpaka tumboni, nimefunika sura yangu, kitovu changu, siwezi kumfungulia mlango mimi, kifua changu kiko wazi, nitakwenda kuvaa kanzu shati, itakuwa hivyo. Na wewe unasemaje? Sawa wala la? Lakini leo wanawake wanakaa uchi mbele ya wanawake wenzao. Ifike sehemu kina mama wajue kuna mipaka maalum ya mwanamke mwenzako kukuona. Na Mtume anasema katika hadithi, kuna baadhi ya wanawake ni haramu kuona kiungo chako. Baadhi ya wanawake, hadithi ziko sahihi, wanawake ambao anakutazama akitoka hapo anakwenda kumhadithia mume wake au mkaka yake au mwanaume, anamueleza kama ulivyo. Mashallah, shingo yake nyembamba kama twiga, macho yake kama paka, nywele zake kama farasi. Mashallah, hata sidiria anavaa saizi ndogo sana. Anamueleza mwanaume mpaka anamchora, anajua da, kumbe binti misi bana, bomba huyu. Sasa Mtume anasema kama mwanamke ni fedhuli, kazi yake na kuchunguza mwili wako, anakwenda kukuhadithia, hujamuona si mchezo bana, ana mahipsi yule bwana, usifanye mchezo. Mtume anasema basi lazima ujifunike asikuone mwanamke mwenzako. Mashekhe wapo, ulizeni, hadithi ni sahihi hizo. Kwa ndugu zangu, ndoa zetu zama hizi zinaongoza kwa fakhri, kwa magharama makubwa makubwa, lakini imekosa baraka. Ndoa zetu sasa hivi analengwa mwenye pesa na halengwi maskini. Said ibn al-Musayyib ahadu salafina salih. Said ibn al-Musayyib ni mmoja katika wema waliopita, mcha Mungu sana alikuwa. Kuonyesha alikuwa mcha Mungu, lamma hadaratuhu alwafatu, umauti ulipomfikia alikuwa anaulizwa, ya Said, ewe Said ibn al-Musayyib, hivi punde utakwenda kukutana na Malik al-Muluk, mfalme wa wafalme Allah, atakuuliza wewe, satukallim rabbaka mubasharatan, utazungumza na Mola wako hivi live, unakufa wewe, unategemea amali gani? Akasema, Mola wangu akiniuliza nini umefanya, nitamwambia ya Rab, ma fatatni takbiratul ihrami 40 sana. Takbiratul ihram ya kwanza, safu ya kwanza, miaka 40 mimi salatul jamaa haikunipita. Hii ndio amali ambayo nitajitetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa na binti, khalifa aliyekuwa katika zama zile alimposa mtoto wa Said ibn al-Musayyib kumposea mtoto wake.
Said ibn al-Musayyib akasema, si katika system zangu kuozesha mabinti zangu matajiri na wafalme. Mimi natafuta wacha Mungu, mahafidhul Quran. Natafuta wanaume ambao Mtume anasema waangalieni wenye dini. Akamtumia tena watu, mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Said ibn al-Musayyib musammim, ameng'ang'ania amri yake kwamba aniwie radhi Amirul Mu'minin, khalifa wa Waislam, siwezi kumwozesha binti yangu mtoto wake. Kaposwa mwanao, akasema hapana, mwanangu mume atakayemuoa bado mwanao hajafikia kuwa na sifa hizo. Akakasirika, yeye ni khalifa, alimchapa bakora 100 mpaka amezimia, anamlazimisha amwozeshe binti yake aolewe na mtoto wake. Said ibn al-Musayyib moja ya masiku anamwozesha mtoto wake, mwanaume fakiri kwa dirhamu 2 anakataa maelfu ya darahim. Ilikuwaje? Katika halaka yake siku moja alimuona yule bwana, akamuita akasema, ya akhi ghibta anna, umepotea hatujakuona miezi. Akasema, wallahi Said, niwe radhi kweli, sijaonekana kwenye halaka kwenye hizi, ya akhi, nimepata msiba mkubwa sana, nimepatwa na pigo kubwa sana, nimefiwa na mke wangu. Said ibn Musayyib katika moyo wake akasema, huyu ndo akumpa mwanangu. Akampa pole, akamwambia basi tutaonana. Kesho yake akamfuata nyumbani kwake, akamwambia fanya haraka uoe basi. Akasema, mithli, mfano wangu kama mimi, nani ataniozesha mimi? Watu wote wanajua mimi saaluk, mlala hoi, sina chochote. Akasema yuko binti ambaye tutakupa wewe. Akasema binti gani huyu? Akasema usiwe na wasiwasi tu, wewe sema tuko tayari kuoa. Akasema naam. Akasema utamuoa binti yangu. Akatoa machozi. Wacha Mungu wanawatafutia mabinti zao wacha Mungu. Anta afdal min Umar ibn al-Khattab, wewe ni mbora kuliko Sayyidina Umar. Anamwendea Abubakar, anamwelezea kuhusu Hafsa, mwanangu Hafsa iko kadha wa kadha wa kadha. Anatumia kinaya na hikma, anakwenda kwa Uthman, anakwenda kwa Ali, anamtangaza binti yake. Hivi ndivyo walivyokuwa. Si aibu mwanaume kumwambia kijana, nimekupenda, nataka nikupe binti yangu. Wala si aibu mwanamke kumwambia fulani, nataka unioe. Kaambiwa Mtume mara nyingi wanawake wanamkabili, wanamwambia Rasulullah, tuoe. Said ibn Musayyib jamaa anamwambia sina chochote, na dirhamu 2 ndani mimi. Akasema hizo hizo mimi nakuozesha. Anasema sikuchukua muda mrefu kaniozesha, sijakaa sawa nyumbani, sijafagia nyumba, sijaandaa kitu chochote. Ghafla naona ananiingizia ndani binti, bintun tatalala ka qit'ati alqamar, binti anawakawaka utafikiri kipande cha mwezi. Ndugu zangu, fakhri mwanao si kuolewa na tajiri, mwanao kuolewa na mcha Mungu. Lakini pesa ndiyo iliyotufikisha hapa tulipofika. Anasema mmoja katika wasemaji wa Kiislamu, raaitu nnasa qad malu ila man indahu malu wa man la indahu malu fa'anhu nnasu qad malu raaitu nnasa qad dhahabu ila man indahu dhahabu wa man la indahu dhahabu fa'anhu nnasu qad dhahabu raaitu nnasa qad infaddu ila man indahu fidda wa man la indahu fidda fa'anhu nnasu qad infaddu. Tazama maneno mazuri haya. Anasema naona watu wote waelemea kwenye mali, na asiyekuwa na mali watu wote wanamkimbia, watu wote wanaelekea kwa mtu mwenye mali, asiyekuwa na mali wanamkimbia watu wote. Ndipo mmoja katika matajiri baada ya kufilisika alitoa maneno mazuri sana ambayo yastahiki kuandikwa kwa wino wa nuru. Anasema idha qalla mali fama khillun yusahibuni wa fi ziyadati kullu nnasi khillani kam min aduwin min ajli almali sadaqani wa kam min sadiqin min faqdi almali au fi faqdi almali adani. Anasema mali yangu ilipopungua tu Sijaona tena rafiki nyumbani kwangu, kampani yote imepungua, imetoweka. Na bahati mbaya nimegeuka, nimeonekana mbaya na watu wote, kama vile nimewakosea kitu. Maadui wangapi katika maadui zangu kwa ajili ya mali yangu wamekuwa marafiki zangu? Marafiki zangu wangapi wamekata urafiki kwa sababu sina tena mali? Kwa hivyo hii pesa ndiyo imetufikisha hapa tulipofika. Leo tunabagua kuwaozesha watu. Kijana wa Kiislamu akikukataa mzazi wa Kiislamu kakataa kukuozesha kisa wewe mlala hoi huna pesa, usilazimishe. Usimtoroshe mtoto wa watu, usije kupata madhambi. Huenda hana kheri na wewe. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, huenda mkapenda jambo kumbe lina shari kwenu. Mshukuru Allah, Allah atakuletea yule mwenye kheri na wewe. Mwache yeye yule mzazi apate madhambi, na atakuwa mas'ul siku ya Kiyama. Na miongoni mwa maswali ataulizwa, kwa nini ulikuwa ukiwakataa wacha Mungu ukiwarejesha? Kwa nini ulimkatalia kijana fulani? Waqifuhum innahum mas'ulun tallahi lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun falanas'alanna alladhina ursila ilayhim walanas'alanna almursalin. Kila mtu ataulizwa siku ya Kiyama. Kwa hivyo wewe usitumie nguvu ya kulazimisha, achana naye. Kwa hivyo ndugu zangu, man ahaqu annasi bilmahr, mahari ni nani ambaye ana haki zaidi na mahari? Tufahamu ya kuwa mahari ni wajib. Wa atu nisaa saduqatihinna nihla. Aisha anasema nihla ay farida, wapeni wanawake saduqatihinna. Mahari imeitwa kwa jina hilo. Nihla ni lazima, ni faradhi. Mwanawachuoni mwingine anasema inda al-arab an-nihla alwajib. Neno la nihla kwa Waarabu maana yake ni lazima. Kwa mahari ndugu zangu ni lazima. Na tuangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam namna gani alivyokuwa akirahisisha mambo na akiwarahisishia vijana majambo haya. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu An-Nur anasema wa ankihu al-ayama minkum was-salihina min ibadikum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihim Allahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Allah anatutaka tuwaozeshe kama tunaozesha, na kama tunaoa tuoe wale wema katika sisi. Kisha akasema ni yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi. Mwanawachuoni Ibn al-Arabi katika tafsiri yake anasema fihi dalil ala tazwiji al-faqir. Aya hii ni dalili tosha ya kuwa tunatakiwa tuozeshe mabinti zetu maskini. Mnastuka eh? Jamani, mali si chochote si lolote. Famal malu wal ahluna illa wadai'u wala budda min yawmin an turadda alwadai'u. Mali na watoto ni amana, iko siku amana itarejea kwa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn al-Arabi katika tafsiri yake, mwanawachuoni huyu anasema Allah anaposema in yakunu fuqaraa yughnihim Allahu min fadli, ikiwa mafakiri Allah atawatajirisha kutokana na fadhila yake. Anasema sentensi hii, aya hii ina maana ya kuwa tunatakiwa kuwaozesha mabinti zetu wanaume mafakiri ambao ni wacha Mungu.
Akatumia dalili akasema, an-nabiy sallallahu alayhi wasallam zawaja al-mawhuba li ahadi as-sahaba wama indahu illa izar. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja njiani mwanamke alimsimamisha akamwambia, Rasulullah, nataka unioe. Mtume aliinama muda mrefu akawa anaona haya, na yeye alikuwa haowi mpaka apende. Fankihu ma taba lakum, sio muoe wale mliowapenda, na wanawake nao vile waolewe na wale waliowapenda katika sifa za dini na akhlaqi. Ndivyo mafuhumu al-mukhalafa inavyoonyesha kwamba wanaotakiwa kuoa wanaowapenda si wanaume tu, na wanawake nao waolewe na wale waliowapenda waliowaridhika. Mtume kainama tu. Na hii ni katika khususiyat an-nabii sallallahu alayhi wasallam kwamba Allah anamwambia mwanamke yote atakayekuja kwako anataka umuoe, ukiwa tayari muoe. Na ndio maana utakuta Mtume sallallahu alayhi wasallam alioa wanawake zaidi ya wanne. Sawa? Maadui wa Mtume Muhammad wanasema Mtume alikuwa anapenda wanawake. Sisi tunawajibu, tunawaambia mwanamke pekee aliyemuoa msichana bikra ni mmoja tu. Wote aliooa wakiwa watu wazima. Mpenda wanawake ataoa mwanamke mtu mzima. Angalieni mke wa kwanza aliyomuoa Mtume ana miaka 25, Khadija ana miaka mingapi? Miaka kamzidi miaka mingapi? 15. Nani katika nyinyi anaweza kuwa mwanamke mkubwa kwake miaka 15? Mtaleta falsafa, nataka nilelewe mimi, mimi nitamlea yeye. Sasa mtu mzima huyu, ulelewe mtoto? Sasa kama mpenda wanawake bado ana nguvu, ndoa yake ya kwanza, hawezi kuoa mtu mzima. Ummu Salama alikuwa mtu mzima zaidi ya miaka 50, Mtume kakubali kumuoa. An-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatihim, wake zake ni mama zetu sisi. Kwa hivyo ndugu zangu, mwanamke yule anamwambia nioe, masahaba wakaokoa jahazi. Watanzania wanasema wameokoa jahazi, wamegundua Mtume hakumpenda. Sasa atafanyaje? Na tusipookoa jahazi hapa tukatumia hikma tukaondoa hii kikao tukakivunja, Mtume atasimama muda wote na mwanamke ameng'ang'ania nioe, anamwangalia Mtume. Si wa mra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha linnabi. Haya inakuja in shartiyya, in arada an-nabiy an istankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin. Ni suratul Ahzab jamani, sawa eh? Kwa hiyo Mtume si kila anayekuja nioe yeye anaambiwa kubali tu, in arada an-nabiy an yastankihaha, mpaka na yeye avutike akubali. Sahaba mmoja akasema, ya Rasulullah, Sheikh Saleh ndugu yangu nampenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ana lugha yake ya kupasi, yani tuwaweza kusema sahaba yule ambaye Mtume nipasie huyu mimi, ndio inaonekana ilikuwa hivyo, sio? Waqi ilikuwa inaonyesha hivyo. Ya Rasulullah, ikiwa huna haja naye nipe mimi, lakini ujue kwamba hana shilingi hata moja huyo. Mtume akamwambia, una mahari, una chochote? Nenda katafute hata pete ya chuma. Subhanallah, pete ya chuma Mtume anataka kumuozesha. Wewe leo utasema pete ya uchumba iwe na gram fulani na uzito fulani. Baada ya pete ya uchumba utaambiwa seti ya dhahabu, furniture sijui kutoka Dubai, sijui kutoka wapi, honeymoon muende Turki, mwende wapi. Haya mambo yote yametoka hapa babangu. Mbona kuwatoa roho vijana nyie? Kaenda kazunguka amekosa hata pete ya chuma. Sasa ya Rasulullah nimekosa. Subhanallah, mbona kumwambia basi wewe huwezi? Akamwambia una chochote katika Qur'ani? Akasema naam, Qur'ani naijua.
Akamuozesha mahari yake, akamwambia yule mwanamke mahari yako ni Qur'ani, na akamuozesha. Leo mahafidh al-Qur'an hawatakiwi mpaka uwe yes no, mzungu kala fenesi. Manake ukisoma dini sasa wewe utakuwa imamu wa msikiti, mshahara wake dola 200 haiwezi kuzidi. Atafundisha halaka hizi, halaka wanafundisha bure tu. Kwa hivyo ndugu zangu, ndoa yenye baraka ni ile ambayo gharama zake zilikuwa ni ndogo sana, gharama zake hazikuwa kubwa hata kidogo. Na mahari ni haki ya mwanamke kama walivyosema wengi katika wanawachuoni. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi tuwarahisishie vijana ndoa, tusiweke la nuaqid al-umur, tusifanye mambo kuwa taiti sana, turahisishe mabinti zetu wastirike pia, vijana wetu wastirike pia. Mahari, sababu ya baadhi ya wazazi kufanya mahari kuwa juu sana, ziko sababu. Moja ya sababu al-i'tiqad al-khati anna al-mahra yu'minu mustaqbal al-bint. Katika maisha anamgonga yule mwanaume kumwambia atoe mahari kubwa. Hii moja katika sababu. Sababu nyingine, al-iftikhar fi al-mahri al-ali wal-ghali. Baadhi ya wazazi kutoka fakhri, kuna baadhi ya maeneo katika nchi za Kiarabu binti akiolewa kwa kiwango fulani cha pesa ni aibu na gumzo mji mzima, mwanae kaolewa kwa pesa ndogo. Wanawake wanafanywa kama biashara, kama bidhaa vile. Kutaka fakhri humpelekea baadhi ya wazazi wanataka pesa nyingi. Sababu nyingine, baadhi ya wazazi wanataka kuchuma kupitia katika mahari ya watoto wao. Akwambia nataka nipate msingi wa maisha, nianzishe angalau biashara fulani, nifungue duka kupitia katika mahari ya binti yangu. Kwa hivyo ndugu zangu, ninakuombeni sana, haya mambo tuyafanye kuwa mepesi, na hii ndiyo dini. Mwanamke aliyebarikiwa, ndoa yenye kheri na baraka ni ile ndoa ambayo gharama zake zilikuwa ni ndogo, mahari yake ilikuwa ni nyepesi, process zake, taratibu zake, posa yake ilikuwa ni ndogo. Peleka posa leo, tumia muda mfupi kumchunguza yule kijana. Umeridhika, mwambie binti yako ameridhika, asali istikhara. Ndani ya muda mfupi mupange, mumjibu na mupange harusi. Na harusi iwe simple sana, maholi makubwa makubwa, kuchukua gharama kubwa kubwa, israf katika vyakula wallahi ni haram, na israf Allah ameikataza. Wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu lirabbih kafura. Wala tusrifu innahu la yuhibbu al-musrifin. Msifanye israf, hakika ya Allah hapendi kabisa kabisa israf. Kijana mmoja, nitakupeni visa viwili na hitimisha muhadhara wangu. Kwetu Tanzania fi tisinat, kwenye miaka 90, alimpenda msichana kwenda kumuoa, wale wazazi hawamtaki, wana watu wao maalum. Kuchagua sana, Waswahili wanasema ukichagua sana nazi utaangukia koroma. Msije mkadhani kwamba wanaume ndio wanataka mwanamke awe mweupe sana. Kuna baadhi ya wanaume yeye hataki mwanamke dark, khadrania, samra, anataka awe mweupe sana, kwambia hata ngizima taa ndani namuona. Na siku hizi Wazazi na wao wanaangalia mwanaume aliyekuja kuposa mweupe, handsome. Hawa handsome ndio wanakula mamiraa usiku wa manane, wanapiga mabinti wa watu, wana wanawake wengine nyumba ndogo. We umeangalia vitu vingine, mwanao yuko ndani ya jahannam, hujui tabu anazopata ndani. Alimamu Ahmad ibn Hanbal alikuwa akisema, fa idha ruziqta khaliqatan mahmudatan faqad istafaka muqassimul arzaqi. Ukipewa mke bwana mcha Mungu mwenye akhlaki njema, ujue wewe utakuwa umechaguliwa na yule anaigawa riziki. Kijana kufika pale kaambiwa, akasema huyu tutamtoa kwa hikma, tusigombana naye. Mahari yake tunataka milioni 20 ya Tanzania, na tunataka nyumba yake mwenyewe. Binti yetu amezoea kutembelea gari hapa, hata school toka Nasara anapelekwa na gari, anarejeshwa na gari, awe na gari yake. Yule bwana kumbe, masha Allah tabarakallah bwana, usimdharau mtu kimona hivi hivi, jamaa bilionea bwana. Kaambiwa milioni 20, kaweka pale pale dola 20,000. Kasema hii nadhani na imezidi kidogo, sio iliyozidi mtatumia nyinyi wakwe zangu. Na tatu nataka na gari, maana sasa jamaa umeona aibu, tunataka na gari. Kasema gari, twendeni mkamchagulie gari gani mnataka nyinyi. Nyumba, akasema na nyumba kadhaa, moja iko beach kabisa, ukifungua mlango kule uani unakutana na bahari, mkitaka hiyo mtasema. Aliwabana kila kona, jamaa wamekubali kwa shingo upande, hawana jinsi. Hii ikanikumbusha kijana mmoja zama zilizopita, akaposa na yeye akapigwa mahari kubwa. Akalalamika akasema waha waha, alimposa Laila, asema waha waha Laila thumma waha law nilnaha bithamanin nurdi bihi abaha inna abaha wa aba abaha qad balagha fil majdi ghayataha. Kijana analalamika sema, jamani Laila, jamani Laila, waha waha Laila thumma waha law nilnaha bithamanin nurdi bihi abaha. Law Allah yal'an alfulus, anasema fulusi ndio imeniangusha Laila, nimemkosa. Lau ningekuwa na mapesa ningewapa wazazi wake mpaka wangetosheka. Lakini inna abaha wa aba abaha qad balagha fil majdi ghayataha. Wazazi wake, wazazi wa wazazi wake Laila, mahari yake umeifanya kuwa juu sana, siwezi kumfikia Laila kule aliko. Jamani, wanawake tukiwaozesha kwa mapesa mengi, manake tunawashusha hadhi, tumewafanya kama ni bidhaa ambayo inauzika na inanunulika. Tuko pamoja Waislamu eh? Wanawake ni wakarimu, wanawake ni watukufu. Qur'ani imesema mwanamke ni alama miongoni mwa alama za Allah. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Wa min ayatihi adalla ala wujudihi wadalla ala wahdaniyatihi, miongoni mwa alama za Allah zinazoonyesha uwepo wake, zinazoonyesha Allah ni mmoja, alipowaumbia wake. Nahitimisha kwa wale ambao wanachukia wanawake na mabinti. Sisi wanaume tuna taabu sana, na wanawake wanatufanyia subira sana. Na wallahi tungesoma historia ya Mtume alivyowaendekeza wake zake, na sisi tungefanya hivyo. Mtume alikuwa anawaendekeza wake zake. Naam. Aisha si alimtoa siku ya Idi ndani, akasema nataka unipeleke sehemu fulani, kuna wahabash wanapiga madufu, wanaimba, wanasherehekea Idi, nipeleke, nataka nikaone. Hakusema niruhusu niende, kasema nipeleke. Kuna wanaume hajawahi kutoka na mke wake out hata mara moja. Akisikia out kwa sababu imekuja kizungu anaona oho, haramu hii out tena. Mtume alikuwa anatoka na wake zake usiku. Hadithi inaonyesha yeye na Aisha usiku anafanya mazoezi, alafu anajifanyisha hana mbio sana, Aisha anamshinda. Mwaka Aisha kapata mwili kanenepa kidogo, akamshinda, akamwambia hadhihi bitilka, mwaka fulani ulinishinda mbio, mwaka huu na mimi nimekushinda, ngoma draw. Alitoka na mke wake mmoja kama sijakosea, Safia, usiku anatembea naye tu out. Ndio hiyo out babangu, unataka out ya aina gani? Kakutana na baadhi ya watu, Mtume akasema hawa, inna shaitana yajri min ibni adama majra dam, Hao wasije kusema oho, Mtume usiku wote huu tunamuona kwenye kiza na mwanamke. Akasema nisikilizeni, stop, njoeni, njoeni. Huyu ni mke wangu jamani, mke wangu fulani. Sema subhanallah ya Rasulullah, hatuwezi kukudhania dhana mbaya. Akasema ndio, shetani yupo kwenye mishipa ya damu bwana, atakupeni fikra mbaya, ni mke wangu, msije mkanidhania vibaya. Riwaya inaonyesha alitoka naye auti mke wake. Hajawahi kupiga Mtume mke. Kuna wanaume wanapiga wake si mchezo. Yeye ni bouncer ndani, akiwa jobless kwa marafiki zake anakuwa kama kobe vile. Wanawake wengine akiingia mume tu anatetemeka, anahisi kama vile mwanajeshi kaingia, watoto kila mmoja anatafuta sehemu ya kuingia. Aisha anaulizwa Mtume akirudi nyumbani anafanya nini? Kana yaqumu bimihnati ahlihi. Nini maana mihnati ahlihi? Alikuwa akisaidia kazi wake zake. Maana yake Mtume alikuwa akiingia jikoni na yeye mke wake anakata vitunguu na anakata nyanya, ndio mihnati ahlihi, akisaidia wake zake kazi zao. Leo ukifanya hivyo unaambiwa limbwata. Limbwata mnajua? Karogwa huyo. Msimuone hivyo shekhe mzima kashikwa huyo. Unataka nishikwe na nani kama sio mama watoto wangu? Tu pamoja Waislamu eh? Sasa tusome jamani, tuangalie thamani ya mwanamke alivyo. Ndugu zangu, bwana mmoja alioa mke, kila mwaka anamzalisha. Mwaka wa kwanza mtoto wa kike, wa pili wa kike, wa tatu, miaka 9 mfululizo mwanamke kazaa watoto 9 wa kike. Akasema mwanamke hana baraka huyu. Huyu atanizalia mpaka wa 10 wa kike tu huyu. Nitafanya mpango, nitamwongezea mke mimi. Akamwongezea mke. Na baadhi ya wanawake wakisikia kuongeza mke tu wanabadilika hapo hapo. Maana hii ni sharia, huu ni Uislamu. Lau wanawake wangeambiwa tunakupeni ruhusa, futeni aya moja kwenye Qur'ani, wasingefuta aya za Jahannam zile, wangefuta aya ya ndoa mathna wa thulatha wa rubaa. Alhamdulillah, sehemu nyingi sana za East Africa nimekwenda kidawa. Nilifika Burundi siku moja, nikapewa taarifa shekhe mmoja wanawake walikuwa kimpenda sana, anasema hamna shekh kama huyu. Na ukiona wanamsifu shekh ujue hajawahi kuwagusa kwenye mambo. Akimgusa tu sio shekh tena, mnajua eh? Sheikh bana siku hiyo akasema hata sasa imefika sehemu nishawatengeneza, nimewaivisha kiimani, wako sawa sawa, nikiwaambia kaeni wanakaa, simameni wanasimama. Hawa sasa hawezi kuniasi. Akaja siku hiyo na kuoa wake wengi. Akasema katika nyinyi kuna mwanamke bora kuliko Aisha? Akaambiwa hapana. Akasema Aisha aliridhika na hili jambo japo alikuwa na wivu. Kwa nini wewe usiridhike na hukumu za Allah? Wanawake bora wamekubali wake wenza kuliko sisi. Walioishi katika wake wenza ni wake wa Mtume Muhammad, sawa? Hawa si bora kuliko, si ndio? Kuna mwanamke bora kuliko mke wa Mtume? Ikiwa wao waliridhika na hili jambo, hamna budi na nyinyi kuridhika na haya majambo. Sheikh siku akaanza bwana, wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kama kila mwanaume ataoa mke mmoja, basi maana yake watabaki wanawake. Katoa hesabu zake mwenyewe. Mimi na Sheikh wangu hapa Abu Hafs Harun ibn Jum'an At-Tabari, huyu bwana ni sahibu thulatha, na masha Allah Mwenyezi Mungu amemjalia ana khibra katika mada ile. Wajua mashekhe, kuna shekhe yeye ni hodari katika masala ya jihad, sio? Kuna shekhe yeye ni hodari katika maswala ya siasa, sio? Kuna shekhe katika history, ukimpeleka kwenye sira utamuona mashaallah. Kuna mwingine kwenye tafsiri, kuna mwingine kina Abu Hafsi, tutamkaribisha baada ya ndoa, mtamsikia inshallah kwa ruhusa ya mashekhe hapa. Shekhe alipotoa tukasema, mumtazameni huyu ndevu kama beberu, si shekhe tena. Kwanza ndevu zake zimekuwa utafikiri kama mbuzi beberu atakuchinjwa siku ya Eid. Wamemtoa kasoro zote zile ndevu, siku zote wanazisifu ni nzuri, leo wamemwona hafai tena. Ifike sehemu tusije tukakufuru tukapata madhambi. Ndugu zangu, huyu bwana alipooa akawa mtaule ule, huyu baba mwenye watoto 9 wa kike, mtaule ule kaoa mwanamke mwingine kaoa.
Allah ana mitihani yake. Mwanamke mashallah anashika ujauzito, anazaa mtoto wa kiume. Sema unaona bwana, hao ndio wenye vizazi vya dume bwana. Dume, madume siku hizi wana mateja Sheikh, wanakula mpaka maunga, akiongea anaongea utafikiri kama anakabwa vile. Akawa sasa ili aende katika nyumba ya yule mama, mtoto akamuita Hamza. Aende kwa mama Hamza lazima apite kwa wale watoto wa kike. Haende hata kuwajulia hali. Fala tamilu kulla almaili fatadharuha kalmuallaqa, kaelemea moja kwa moja jamaa, nguo zote akazibeba kwa mama Hamza, muda wote Hamza tu, Hamza tu. Mama Hamza akapewa habari, kaambiwa time fulani anapita hapa, anakwenda kule, wale mama wa mabinti, anakwenda kwa mama Hamza. Siku hiyo akamkalia dirishani, akamchungulia, alipomwona akasema, mali abi Hamza la yatina ويدخل البيت الذي يلينا غضبان ألا نلد البنينا والله ما هذا بعيب فينا ما نحن إلا كزرع ننبت ما قد وضع فينا. Anasema ana nini baba Hamza haji tena kwetu, na tunamuona kila siku anaenda nyumba ya jirani. Baba Hamza katukasirikia mimi na mabinti zangu 9 wa kike, kisa hatukumzalia mtoto wa kiume. Wallahi sisi wanawake kuzaa mabinti si aibu yetu. Sisi ni kama mashamba, tunaotesha kile kinachopandwa. Ukipanda punje la hindi utavuna hindi, maharage maharage. Kwa kama kosa mbegu zako wewe baba Hamza ndo mbegu za kike, mimi kama shamba tunaotesha vile vile. Umenipata eh? Kwa hivyo inshallah tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala aturudishe katika dini yetu, aturudishe katika mstari, atujalie tukubaliane na sharia zake na hukumu zake, atupe imani, turahisishe ndoa zetu ili vijana wetu wa kiume waoe haraka, wasalimike inshallah na maasi na madhambi yaliyokithiri, na mabinti zetu inshallah Allah awajalie waweze kusitirika. Hadha wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Nawashukuru sana, namshukuru Sheikh Abu Hamza leo mimi kupata sharafu kuzungumza katika msikiti wake. Hakika ni mara ya kwanza nafika katika msikiti huu, na yeye ni mara ya kwanza tunakutana live. Namuona kwenye Africa TV, namuona kwenye kanda mbalimbali, nimezungumza naye kwenye simu, lakini mara ya kwanza. Kwa hii ni sharafu kwangu leo na mimi kuzungumza katika mimbari hii ambayo wenye mimbar ni wanawachuoni. Mwenyezi Mungu awaweke na awaweke wanawachuoni wote wa Kiislamu. Jazakum.